Yeah guys, welcome back to Car Bazaar. Welcome back to Car Bazaar. So nataka kuonyesha tududu tugari twa biashara, tugari twa biashara. So hizi ni gari zenye unaweza weka kwa Uber, Bolt, Faraz. Tuanze na hii. Hii ni Suzuki Alto. Suzuki Alto. Huyu hajaweka story mingi. Hajaweka story mingi, ameandika tu hapo bei. Amesema hii gari ni 780. Hii gari ni 780. Ah, imefungwa ndani. Huyu amefunga ndani 780. So hizi ni gari unaweka kwa Uber, Bolt, Faraz, online taxi business. Utakuwa unalipwa 1500 per day ama 9000 per week. Acha nikuonyeshe hii ingine. Vipi? Nishane hii kidogo tu. Haya. Na Suzuki Alto ingine hapa ya 2018 inauziwa na 750 peke yake. Yeah. Hizi zinafanyanga online taxi business kama Uber, Bolt, Faraz. Unaona bei ni ngapi? 750. 750 peke yake. So ndio hiyo gari, haina story mingi. 750 only. So imagine kuinvest 750 alafu kuwa unapata 1500 every day ama 9000 every week. 9000 every week for the next at least 4 years. Hapo kwa sawa? Yeah, so if interested, changamka ukuje uchukue hii gari. Yeah. Ukuje uchukue hii gari. Suzuki Alto. Haya, tuseme uko hapo na unataka matatu business. Tuseme uko hapo na unataka matatu business. Utapata hii 9L. Na hii unauziwa ngapi? 4.8. Ni gari ya 2019. Hii ni 9L mtu wangu. Hii ni 9L. Hii kuna place hadi inakuanga 18 seaters. Ah, yeah, imefungwa ndani bana. So ndani, sijui kama unaona ndani, haina viti, so mwenyewe utaenda kuweka viti. This is good for matatu business. Matatu business, unachukua unaweka kwa barabara, unaweka dere long distance. Hapa utakuwa unakosa at least 6K per day, unaona? So hii ni matatu business. Ni uko na hii? Oh, sawa. Matatu business, changamka uchukue hiyo gari. Acha tutafute zingine tena. Kama tuko kwa matatu business, kuna hii hapa 7L. In 3000 cc diesel 2014 unaipata na 2.35. Hii gari unaipata na 2.35. Ah, imefungwa ndani. 2.35 matatu business.
Angusha bendera. Angusha bendera.
Sijui mbona wanafunga hizi gari bwana. So hii pia ni ya matatu business. Ndio hiyo gari. Hii huwezi kosa pia ka 5K kako. Unaweka long distance ama unaweza weka kwa hizi tours and travel. Tours and travel. Ndio hii. Au wamefungua.
So ndio hii gari, ndio hii gari automatic. So hii unaweza weka kwa tours and travel. Unaona? Unaona? Seating arrangement ni 1 by 1. Juu hii unaweza weka kwa tours and travel. Unaona hata iko na hiyo kitu ya kufunguka hapo juu ndio uende uonyeshane wanyama. So kama uko kwa tours and travel business, ndio hii gari. Also unaweza enda tu change hizi seating arrangement na uirudishe kwa matatu. Na uirudishe kwa matatu. So this one is in good condition. Umeona bei ni ngapi? So acha tuachane nayo. Yes, tumefunguliwa. So twende kwa next one, si ndio? Kumbuka na kuonyesha matatu and taxi. Matatu and taxi vehicles. Gari zinaweza chapa taxi na pia matatu. Hata hii inaweza piga taxi. Kwanza hii ni KDJ. So hii pia hii inaweza piga taxi, lakini imewekwa bei. Yeah. Imewekwa bei. So 950 peke yake. 950 peke yake unapata hii gari. Sijui hizi gari za huku mbona wanafunga. 950 peke yake unapata hii gari. Unfortunately wamefunga, but this is a Mazda Demio. So watu wachane nayo. Unajua gari imefungwa, hakuna kitu tunaweza fanya. Acha tutafute zingine. Kumbuka tunatafuta gari za PSV. Taxi and matatu. Taxi vehicles and matatu vehicles. Lakini kuna kama Mercedes hapa. Hii si ya taxi na si ya matatu. But Mercedes kwa gari tamu, hakuna haja niiruke ama aje. Wacha nikuonyeshe hii gari. Mercedes-Benz. Hii ni tamu. Acha nikuonyeshe. So hii ni gari ya 202. Naipata na 630. Hii Mercedes unaipata na 630 peke yake. Hebu imagine. Sijaiona Mercedes ya mkulima mdogo, ndio hii sasa. Mercedes ya mkulima mdogo. Kuna watu wanacheka hapo, unaweza dhani wanalia. Mercedes.
Poa.
Matatu.
Niko hapa Jamhuri.
So guys, Mercedes ya mkulima mdogo ndio hii bana. Unaona? Kama unataka Mercedes ya mkulima mdogo ndio hii hapa. 630 peke yake. Unajua Mercedes ni Mercedes, hata iko ya kitambo. Mercedes ni ile. Mercedes ni ile ile. Ikuwe mzee, ikuwe gani, Mercedes ni Mercedes. Ndio hiyo. So hii ni automatic 630. Hii si ya gari za Uber na matatu, lakini nimesema tu acha nikuonyeshe. Nimepitana naye nikasema why sijaona Mercedes cheap hivyo. So changamka if interested, uchukue hiyo gari. Haya. Haya, kama unataka the most balanced kwa taxi business, unataka gari ya taxi business but unataka the most balanced, always go for a Passo. Passo inakuanga na enough power, unaweza enda long distance. Unajua utu tu 650, tule tu 650 cc huwezi enda long distance.
So kuna hii Passo hapa. Kuna push to start in ignition. Ndio iko very clean, iko na aftermarket leather seats. Ni clean, ni red in color. Kumbuka nilikuambia tunakuanga, unaona hiyo ndege kweli? Tunakuanga karibu na Wilson Airport. So from time to time kuna ndege utaona zikichapa shughuli yake. So hii Passo unaweza inunua uweke kwa hiyo two story ya Uber bado. Especially kama unaendesha wewe mwenyewe. Passo is a very good deal for Uber. So this is a very oh, hii side ingine inafunguka ni kama so, ama wacha nifungulie tu hii side ingine, sawa. So price, acha nikuonyeshe hiyo price. Gani? Safi. Oops, sorry. So unaweza uchukue hii Passo. Unaona? So umeona bei ni 980. Haya. Just next to it kuna Nissan March. Kuna hii Nissan March. Hiyo bei 720. Acha nionyeshane tu hapa mbele. Vipi?
Oh, unapiga.
720. Sawa sawa sawa. Nissan March. Nissan March. Kuna alloy rims. Alloy rims. So kuja uchukue hii gari. Umeona hiyo bei, acha nikuonyeshe hapa mbele. Safi safi. Saidia kapepa dakika moja. Ai, kamoja tu. So ndio hii. Ndio hiyo namba 720 peke yake. Haya, hapa hivi kuna ingine ya matatu. Toyota Hiace 3.5. 3.5. 3.5 unapata hii gari.
Oh, ni picha unachukua?
Hata usitoke.
Oh. Aye.
Baba.
Kianza.
So 3.5. 3.5. Sorry. Unapata hii gari. Unaweza chapa matatu business.
Kontana kagwe na kobe. Baranga kamera kamera azma.
Yeah.
Wa yabsa kwa
Hiyo ni kamera.
Iko safi sana.
Digital.
Iko safi hii.
Digital.
Hii, badala ya kusumbuana na simu, hii inachukua kila kitu vizuri mara moja.
Yeah, bana.
Engine fungua. Engine. Ama
Unaweza nifungulia hapo? Unaweza nifungulia hapo? Ah, itaenda kweli?
shika shika hapo.
Wapi?
Eh.
Oh, safi. So clean engine. Safi. Acha tafute customer.
Sawa.
So ndio hii namba Toyota S 3.5. Haya, hapa kuna Toyota 7L. 7L unaipata na 2.2. 2.2. 2.2. Vipi?
Ni viji.
So 2.2 unapata hii gari.
Mambo. Ĩni gwakĩrwo atĩa? Aha. Watindia wega. Kaĩ na homa mũndũ ũyũ kana nĩkĩ?
Kuna watu hapo nyuma, so sitawasumbua. Umeona ni 2.2. So go to the next one. Let's go to the next one. This one. Sasa nikuonyeshe hii. Sasa nikuonyeshe hii. Hii ni 9L. Another one for matatu business. This has been privately used. 9L 3000 cc 2010 2.35. 2.35. 2.35 unapata hiyo 9L. So hii nilikwambia ni gari. Niaje? Zaonyeshana hapo nyuma kidogo tu. Haina shida. Hii inafunguka ama ni huko tu? Oh. Sija. Sawa sawa. Yeah. So ndio hiyo. Iko na viti already. Iko na viti already. Very clean. Unaona iko na viti already. Sawa sawa. So guys, changamka mkuje mchukue hii gari. Hii ni privately used. So wewe ukinunua ukiweka kwa niaje? Ukiweka kwa Uber, ukiweka kwa matatu wewe ndio utakuwa wa kwanza, unaona? So changamka ukuje uchukue hii gari. Nimekuambia huwezi kosa kitu pale. Sawa sawa. So hii haina viti. So mwenyewe unajiwekea viti. This one looks new. Unaona? Iko na 199,000 kilometers mileage. So changamka uchukue hii gari.
Mpige ingine.
Ndio hiyo. So hii ni matatu business. Hii unanunua unaweka kwa barabara, unaweka dereva, unakuja unaweka viti huku nyuma. So hii ni 9L, unaweza weka hata 18 ikuwe 18 seater, usione hivi ni gari kubwa sana. Lakini mostly ka inaenda long distance unaekanga tu 16 seater. But very comfortable. So this one unaweza kuja pia uchukue. Ushaona bei. Let me show you the price once again.
Bro, kamera inaitwaje?
Oh, Insta 360 X4.
Oh, Insta 360. Haina ka stick. Haina ka stick.
Iko nayo lakini sasa saa hii juu na record na side moja, sihitaji stick.
Inawakiaje?
So kama saa hii ina record only this side cause nataka tu video ya kuonyesha na magari.
Okay.
But usually let me